Msimu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara umehitimishwa leo kwa mchezo wa watani wa jadi ambao umewakutanisha Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Yanga akipata ushindi wa magoli 2-0. Magoli ya Pacome Zouzoua pamoja na Clement Mzize yametosha kuipa ubingwa wa msimu huu, Yanga akifikisha alama 82 na kuacha wapinzani wao Simba wenye alama 78 nyuma. Kwenye mchezo wa leo ambao ulikuwa ni kama wa fainali wa kuhitaji matokeo kwa Yanga ama sare ama ushindi na Simba kuhitaji ushindi, Yanga alipata ushindi wa magoli hayo na kutoa ubingwa wao wa 4 mfululizo na kuifikia rekodi ya karibuni ambayo Simba waliitengeneza pia na kutengeneza rekodi nyingine ambayo Yanga wamesha kuitengeneza katika misimu ya nyuma. Yanga sasa wanaelekea kwenye mchezo wa fainali wa kombe la CRDB Jumapili ya tarehe 29 ya mwezi wa 6. Pamoja na hayo, kocha wa klabu ya soka ya Yanga Miloud Hamdi anasema kwamba wachezaji wake walihitaji kufanya vizuri na ndicho ambacho kimewapa matokeo mazuri.
I am very happy because we fight 6 months for this moment. Before the game, I told the player we have 90 minutes to do very strong. In the half time, 45 minutes, and we are champion and we win. Bravo for my player. I'm very happy for all the fans coming with large number. And also I am very happy because yesterday we make one plan and everything is okay today. Tactical, we are very, very, very good today.
Kwa upande wa kocha wa Simba anasema kwamba kikosi chake kichanga pamoja na ubora wa wapinzani ndio ambao umewafanya wakose ubingwa, lakini anatazamia kwamba wataboresha timu kwa msimu ujao kama ataendelea kubaki ndani ya kikosi hicho.
So.
No, first of all, well done to Young Africans. I think they have the players with a big match temperament, and that was the difference today. Very powerful influence, young ability to manage a big game. What we experienced, if you have to zoom out and look at the season, maybe we overachieved, with the type of squad we have. And a lot of things went wrong off the field this season for us. And very disappointing, but we have to sit down with the management and see, do they have the ambition to match mine? Can we move forward? Are we going to strengthen the correct way? Because you can see the squad what we have. We have a good foundation, but we definitely need more power, more mentality, more big match quality type of players to be able to get to this level and above. We put the foundation.
Yanga sasa watahitaji kutoa ubingwa wa kombe la CRDB Federation dhidi ya Singida ili kutengeneza rekodi nyingine kama ambavyo wamefanya katika misimu mitatu mfululizo. Je, wataweza kuifikia rekodi hiyo? Tunasubiri kuona Jumapili itakuwaje mbele ya Walimalizeti kutoka pale mkoani Singida. Hii ni Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwelasa. Asante, endelea kutufuatilia.